Je, ni kipi kinaendelea katika kichaka cha Chakama? Ni swali ibuka na mtazamaji lenye utata mkubwa kutokana na idadi ya watu wanaozidi kuripotiwa kuuawa baada ya kushiriki mfungo wa itikadi kali. Kisa cha hivi majuzi zaidi ni watoto wawili ambao, mtazamaji, walishirikishwa imani hiyo potovu na baba yao mzazi ambaye ni Samuel Owino kutoka kaunti ya Busia, na hadi sasa hatima yao haijulikani baada ya baba yao kupatikana ameuawa msituni Binzaro na wafuasi wa dhehebu hilo. Kevin Mutai sasa anatuarifu kwamba familia ya watoto hao akiwemo mama yao wameachwa njia panda, wasijue wawatafute wapi watoto wao.
Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6.
Ndizo kumbukumbu za mwisho za mumewe na wanawe wawili waliondoka nyumbani kijijini Mundurusia huko Matayos, kaunti ya Busia. Safari ilikuwa ya kwenda Ndiwa, kaunti ya Homa Bay, nyumbani kwa Samuel Owino ambaye ni baba wa watoto hao. Miezi miwili baada ya kutoweka kwao, familia hii ilibisha hodi hadi polisi angalau kujaribu kupata usaidizi, ila tu wakapata pigo baada ya kupokea habari ya mwili wa jamaa yao kupatikana msituni Chakama ukiwa na ishara ya kuuawa kwa kunyongwa.
Baba alitoka na ndugu zangu wawili wakisema wanaenda nyumbani, na sasa inasemekana wakufika nyumbani. For now ndio tumepata mwili yake amekufa, na sasa kenye tunaomba sana wasaidie kutafuta watoto.
Kabla hajatoka alifunga ya kwanza akabreak, tena akafunga ya pili, siku ya pili akabreak, ndio ikamaliza siku 2 na akaondoka. Watoto hawako wanafunga.
Hadi sasa watoto hao wawili wa kiume bado hawajapatikana, miezi miwili baada ya kupelekwa Binzaro na baba yao. Watoto hao sasa ni miongoni mwa wengine sita kutoka kwa familia moja ambao pia hawajulikani waliko baada ya wazazi wao kuokolewa msituni wiki mbili zilizopita.
Alikuwa anafuatilia mafundisho ya Mackenzie, na mwishowe katika hiyo harakati ya kutafutwa akapatikana Shakahola.
Kuna vitu ilifanya sisi wenyewe tukaanza kutoka juu hatukupendelea mafundisho, na vitu zingine ukisikia tu inakushtua roho.
Hatuelewi kama wako na kitu ambayo inabadilisha akili watu ama ikoje, enye mtu unajipata tu huko.
Familia hiyo inasema inaishi kwa unyanyapaa, jamii ikiwatenga kutokana na kisa hicho.
Naomba pia serikali iangalie hizi madini ambazo zinafunguliwa ni dini aina gani, waanze kuamurisha maliguru, assistant chief waanze kutembea kwa hizi makanisa.
Kinachosubiriwa sasa ni wapelelezi wa maiti kufika kijijini Binzaro kufukua makaburi, huku polisi wakiendelea kuwazuilia washukiwa 11 kutokana na kisa hicho cha mafunzo ya itikadi kali ya funga hadi kufa. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.